Nairobi.
Kwingineko, Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren ataendelea kusalia korokoroni hadi kesho, yani siku ya Ijumaa, ambapo mahakama ya Bungoma itakapotoa uamuzi wake. Wekesa anakabiliwa na tuhuma za kueneza itikadi kali, kuendesha kanisa ambalo halijasajiliwa pamoja na kusafisha pesa, yani money laundering. Japo upande wa mashtaka uliitaka mahakama kumzuilia Wekesa kwa siku 10, wakili wake Simiyu Wamalwa amepinga akisema upande wa mashtaka unatumia suala la Shakahola kumwadhibu mteja wake. Wekesa mwenyewe ameshikilia hana hatia na kuwa yote ni majaribu kwa imani yake tu.
Prayer 4 is not opposed, so prayer 4 is granted. However, for the other two remaining prayers, I reserve my ruling for tomorrow at 10 a.m. So in the interim, the accused will remain under the police custody at Bungoma Police Station until tomorrow, that is 12 May at 10 a.m. when I deliver my ruling on the other issues.
Mimi nimefurahi maana hata Danieli walitupwa katika tundu la simba, Shadraka na Abednego na Meshaka pia wakawekwa katika tanuru ya moto. Nami chuo changu tayari nilikuwa motoni, chuo cha Biblia. Nalikuwa motoni, nalikuwa katika vinywa vya simba, nalikuwa katika vinywa vya tupu.
Eliud Wekesa huyo maarufu Yesu wa Tongaren.